Assalamu alaikum teens, karibuni tena. Welcome back to this interesting episode for today at TeenzConnect.
Ask You Questions. Probably you are in a school ambayo haukubaliwi kuvaa hijab, yeah, ama lazima uende mass, ama uende services. Mimi, I actually went for Way of the Cross.
Oh, really?
But, yes.
I can imagine the experience.
Alhamdulillah. Yes, I studied in a Catholic high school.
Wow.
Yes. It was quite an experience, meeting Catholics, meeting the SDA people, meeting the Protestants, and us Muslim, just a small community, like 15 out of 2,000 students.
Interesting. Wow.
But alhamdulillah ala kulli hal. Sasa ukijikuta in such situations, how do you respond to that? Well, we have our Sheikh ambaye ataweza kutujibu some of these questions
that you've asked.
Yes, in Ask You Questions.
Yes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zulfa and I am in a boarding school. I'm 16 years old in Form 3. My question is, will I have fallen into sin when I go to speak to someone and tell them something great about the other person?
Wa alaikum salam. Yes, Zulfa. Basically what you are doing, you are going to do madh, speaking quite well about your fellow friend, Muslim or non-Muslim, which is very good. But remember, there are some good things that we should not share unless allowed. For example, your friend is getting married and they specifically asked you not to say it's something good, but you are not supposed to say. Ama, you know this particular person maybe in your family, in your friends, yeah, definitely above 18 years of old, is expecting, and Allah subhanahu wa ta'ala will bless them, yeah, your friend, like the family, with a new baby. Are you supposed to tell people because you know it's a good news? No, that's not your responsibility. Because some people, they prefer some part of their life to be private. So sio kila kitu kizuri chenye kinahusiana na rafiki zako unaenda kuambia watu. Si kila mtu anafurahia. Na pia saa zingine mwenye kheri watu wanamhusudu, which means kama wewe uko na kitu kizuri unaenda kuambia watu, si kila mtu anafurahia kusikia habari mzuri kuhusu ama kuhusiana na rafiki yako. So we need to balance vitu nzuri zenye unasema kuhusiana na watu na wapi unasema na kwa nini unasema, na una follow some rules inshallah.
Assalamu alaikum. My name is Ahmad and I am 15 years old. My question is, can I listen to music and still be a good Muslim?
Wa alaikum salam Ahmad. So basically, I will give you, nataka nikujibu in two ways. Music, it is still haram based on the fatwa ya shekhe mwenye ama alim mwenye unafuata, because kuna category of music ama nashid zetu tunasema zenye zinaingia katika category ya halal. But if you already know, mwenye unajua the music you are listening is haram, unasikiliza kitu yenye ambacho ni haram, you are not the worst Muslim obviously. Yeah? Usiwache shetani atumie kitu kama hii, au shetani uses something like this, yeah, kukufanya you feel like you are a bad Muslim. Now if you are a bad person, you don't need to pray, you don't need to fast, you don't need to be nice. Yeah? This is something wrong, ni kitu kibaya. You need to stop. But it won't make you the worst Muslim. So kitu unatakana ufanye is kupractice kujizuia kusikiliza ama kufanya kitendo hichi haram. Na usiwache shetani akwambie wewe ni mtu mbaya, kwa sababu ukijiambia wewe ni mtu mbaya ni kama unajifungia mlango wa tauba, na mlango wa tauba uko wazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, as long as you live, bila shaka Mwenyezi Mungu anakupenda na amekuachia mlango wa tauba wazi. So let's work on that.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Idris from Mombasa, 17 years old. Swali langu ni, naweza perform Hajj on behalf of someone else?
Wa alaikum salam Idris. So Hajj iko na baadhi ya masharti yake, na mtu kama ashabalege 14, 12, 13 depending na category anaingia, Hajj anaweza kutekeleza kamili. But kufanyia Hajj mtu mwingine iko inaingia katika kategori mbili, kumfanyia as in hiyo haji yote iende kwake ama kumtumia thawabu. Sasa kama unafanya kwa nia ya mtu mwingine, katika fiki wanaweka sharti ya kwamba wewe mwenyewe unatakana ushai kufanya haji yako. Na kama saizi mimi nimeenda haji, siwezi kufanya haji kama sija kwanza na hiji on my own behalf, na unajua ni once a year, so it means hii haji ile kubwa siwezi kufanyia mtu mwingine kani mara yangu ya kwanza imeenda. But kani mara yangu ya pili, because it's not no longer wajib on me, it is sio wajib juu yangu, Naweza kufanyia mtu mwingine. Alafu kuna haji ya umra yenye unaweza kujifanyia kwanza kama ni mara ya kwanza, alafu baadaye unaweza kufanyia watu wengine. But again, kawaida kama umefanya ile haji kubwa tayari ndani yake kuna umra, so kama next time ukisafiri unaweza kufanyia nia ya Hajj kwa ajili ya mzazi wako mwenye labda hayuko katika hii dunia ama labda hata yuko hai, unamfanyia na insha Allah zitawafikia. Asanteni sana kwa maswali zenyu nzuri, very interesting, na inshallah kama mtakuwa na maswali yote mtatuma kwa hii namba yenye mtaona katika screen inshallah. Pamoja.
Wow, Zuhra, those are very wonderful questions and actually relatable because we've all been teenagers, we've all been in boarding schools, the both of us, hata kama wengine wameenda day, but the relatable questions that you actually can relate there back at home.
And the struggles that we actually went through, or maybe you're going through, or maybe wazazi wako tu wanaweza amua leo wewe ni kwenda So at least you know how to move around it.
boarding school.
And what time is it?
Trivia challenge.
It's trivia Time. So let us go and find